Niliye msafiri, mimi niliye msafiri,
I who's in journey,
pilgrim, ambaye hapa duniani hakuna pa kuweza kupumzika.
that in this weather there is no rest.
Sioni mahali ambapo naweza kupumzika.
I don't know where I can rest.
Ninapolala nahitaji niwe karibu na wewe, karibu zaidi.
As I sleep, I want to be near you. Near you again.
E Mungu wangu,
Oh, my Lord.
sema Bwana, nahitaji niwe karibu na wewe.
Say, Lord, I want to be near you.
E Bwana Yesu Kristo, uwe karibu zaidi yangu
Oh, my Lord Christ. Be near me
siku zote,
every day, all my life.
maisha yangu yote nahitaji niwe karibu na wewe,
I want to be near you.
karibu zaidi.
Near you again, Lord.
Mungu wangu, ninakuomba.
My Lord, I pray.
Kila mmoja wetu katika mchana wa leo
Each one of us today
tamkaribisha Bwana
will approach the Lord,
ili aweze kutembea pamoja naye, aweze kuwa karibu naye wakati mubaya,
and so he can work with us, be with you. The bad days,
wakati wa hatari,
the troubled days,
wakati ambao tunasubiri ujio wa Bwana.
the time we are waiting for the coming of the Lord,
Ndio wakati ambapo shetani anapoinuka na beraha yake, anainuka na nguvu zake,
the time this Satan is trying to come up with his army.
lakini ni wakati wa kusema Bwana, nahitaji niwe karibu na wewe.
Say, Lord, I want to be near you.
Mashakani, zambini, katika madhaifu, nahitaji niwe karibu na wewe.
In my doubts, in the sin, in my weakness, I want to be near you.
Kila mmoja wetu atapaza sauti na kusema, Mungu nikumbuke, niko hapa,
Each one of us will pray and say, Lord, remember me, I'm here.
nisaidie na kuweza kunibadilisha maisha yangu.
Remember me and transform my life.
Ningali nafungwa na jambo hili, ningali nakamatiliwa na jambo hili ama lile, naomba uweze kunifungua tena katika siku ya leo.
I'm still tight with this. I'm still tight with this of that. I pray, Lord, that you come and help me.
Nahitaji kuweza kuwa kiumbe kipya, nitoke hapa nimesikia mausia yako, nitoke hapa umezungumza nami, nitashukuru sana Bwana.
I want to be a new creature. And so I can live here with your words. And so I can live here where you talk with me. I will be happy, Lord.
Karibuni sana kwa kila mmoja wetu na kuweza kumwomba Mungu na kumkaribisha Bwana.
Welcome for each of us to pray, Lord, and approach him.
Karibuni sana.
Welcome.
Tubariki Bwana, tutembee tushughulikie Bwana, bariki Bwana katika jina lako Yesu Kristo. Usituache. Ni neema, rehema na rehema zako Jehova Nisi. Shughulikie, watendee mema Bwana. Damu ya mwana wako Janice, ulinzi wako uwe pamoja nasi, baraka zako ziwe pamoja nasi Bwana. Twaja mbele zako, tupokee jinsi tulivyo Bwana, tushughulikie tena Bwana katika mchana wa leo. Unapobariki bibi harusi ulimwenguni kote, na sisi hapa Bwana usitupitie. Kumbuke wandugu, kumbuke wadada, kumbuke wateule wako, kumbuke bibi harusi wako, kumbuke watakatifu wako, kumbuke kusanyiko lako Bwana. Kazi ambayo inayofanyika hapa sio kazi ya mwanadamu, bali ni kazi yako Bwana. Kwa hiyo shughulikia kila mmoja wetu, samehe makosa na dhambi za kila mmoja wetu. Tutizame chini ya mwamba uliopasuka, tutizame chini ya Goligota Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Ndugu na dada zetu wamekuja na vikundi vitofauti. Jinsi tulikuja Bwana, na sivyo ndivyo tutakavyorudi. Tuomba kujazwa nawe, tuomba kushibishwa nawe, tuomba kuongozwa nawe, tuomba kushughulikiwa nawe katika jina lako Yesu Kristo. Wandugu wabariki, wadada wabariki, wateule wako wabariki, bibi harusi wako wabariki, tusaidie, watendee mema yote ndani ya yote, Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Tu m'as aimé, tu m'as aimé, tu m'as aimé, tu m'as aimé. Alléluia. Tu m'as gardé, tu m'as gardé, tu m'as gardé, tu m'as gardé. Alléluia. Tu m'as sauvé, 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 tu m'as sauvé. Alléluia. Tu m'as guéri, tu m'as guéri, tu m'as guéri, tu m'as guéri, tu m'as guéri. Alléluia. Je t'adore, je t'adore, je t'adore, je t'adore. Alléluia. Je t'ai loué, je t'ai loué, je t'ai loué, je t'ai loué. Alléluia. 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 Maranatha, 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 Maranatha. Alléluia. Maranatha, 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 Maranatha. Alléluia. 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 Alléluia.
Let's pray.
Mungu mweza wa yote, Mungu
Hallelujah.
Lord, able of everything,
mtakatifu uliye juu ya vitu vyote,
who's above everything.
Hallelujah.
tunaleta shukrani zetu mbele zako
We bring our thanks to you
Gloire à toi, Jésus.
kama jinsi mwimbaji anavyoimba na kusema tunakushukuru e Yesu kwa jinsi umeweza kutulinda, kwa jinsi umeweza kutuokoa, kwa jinsi umeweza kushughulika nasi, kwa jinsi umetupatia pumzi ya uhai.
as the singer singing and say we thank you, O Lord, so that you protect us, that you saved us, that you took care of us, that you gave us the breath.
Kuna wengi ambao wanalilia pumzi ya uhai muda wa saa
Hallelujah.
People are waiting for the breathing.
hii. Wamoja wanapumulia katika Mipira,
Some are breathing
Amen.
wengine wanaongezewa damu,
through the oxygen. Others are taking the
Amen.
wengine wanaongezewa
blood.
Oh
maji,
Others are taking the water.
Seigneur.
lakini kwa neema na rehema yako
But by your grace,
Gloire à toi.
tunayo pumzi ya uhai.
we have the breath of life.
Sio kwamba tuko wazuri,
It's not that we are good,
Amen.
bali ni kwa neema yako Bwana.
but it's by your
Amen.
Kama ungeangalia makosa na dhambi zangu, sijui kama siku ya leo
grace, Lord. If you looked to our sin, I don't know if
Amen.
ningeweza kufika siku ya leo Bwana,
today I could arrive this day,
Amen.
lakini kwa neema yako, na ndio maana Bwana
Lord. But by your grace,
Hallelujah.
siku ya leo nimefika kwa neema yako
I'm here, Lord.
Hallelujah.
Bwana, ndiyo ambayo imefanya wandugu na wadada zetu
But by your grace, that your brothers and
Amen.
wamefika katika mchana wa leo.
sisters came this
Hallelujah.
Kwa hiyo Bwana, tusamee makosa na dhambi zetu.
day. And so, Lord, forgive our
Hallelujah.
Tunakuja kutubia makosa na dhambi zetu.
sins. We come to repent our sins.
Tulikuja hapa Bwana,
We came here, Lord.
Amen.
kusudi moja ni kwa ajili ya neno lako,
The only
Amen.
kwa ajili ya uzima wa milele.
reason is your word for the everlasting life.
Na ndio maana Bwana, kama jinsi tulikuja tukiwa wazi, tunaomba kujazwa nawe, tunaomba
That's why if we came, we want to be filled with
Amen.
kushibishwa nawe, kwa maana mioyo yetu ina njaa na kiu.
you. We want to be filled with you because our heart is
Tunaomba
Hallelujah.
hungry and thirsty.
kujazwa na kushibishwa na wewe Bwana.
We want to be filled with you,
Amen.
Bariki wa ndugu zetu, bariki wa dada zetu, tuunganishe kwenye singa moja na wateule wako ulimwenguni kote.
Lord. Bless our brothers. Bless our sisters. Put us together.
Hallelujah.
And all your bride around the world.
Baraka wazipokeazo, tunaomba baraka zizo hizo ziwe pamoja nasi katika mchana wa
As you bless them, bless us.
Amen.
leo.
Be blessed us, Lord.
Walio wagonjwa katikati yetu wapatie uponyaji,
Those who sick among us, give them
Hallelujah.
walio wadhaifu wapatie nguvu, na
healing. Those
Hallelujah.
who weak, give them strength.
wote ambao wanaotufuatilia kwenye mitandao wabarikiwe na wewe Bwana,
And those who are following us through the
Hallelujah.
na uwasaidie na kuwatendea mema,
line, help them. Bless them.
Amen.
uwasaidie na kuwashika mkono
Help them and take
Amen.
jinsi shetani ameweza kuingilia katikati ya watoto wako.
them. As the Satan is going to your people, I pray for them, help them,
E Bwana, ninawaombea uweze kuwasaidia na kuweza kuwatendea mema
Hallelujah.
and
na kuweza kuwaponya walio
Amen.
do good to them and
wagonjwa na kuweza
Amen.
heal those who are sick and help them
kuwasaidia wale ambao wameshindwa na kurudi nyuma, washike
Amen.
who went down, take their hand and put
mkono tena na kuweza kuwainua Bwana.
Hallelujah.
Maisha yamekuwa magumu sana, haswa katika nchi ya Afrika.
them, Lord. Life is hard, Lord, especially in Africa.
Maisha yamekuwa magumu sana hata huko Asia.
Life is hard, so hard,
E Bwana,
Amen.
even in Asia.
kumbuka watoto wako ulimwenguni kote na kuweza kuwatendea mema,
Remember your children around the world and do them good.
Amen.
uwabariki na uwe pamoja nao.
Bless them and be with them.
Amen.
Tunajikabidhi mikononi mwako,
We put
Amen.
ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo,
ourselves in your hands in the name of
Amen.
mwamba uliopasuka, Bwana wetu, tunaomba
our Lord.
Hallelujah.
tukishukuru hivi.
We pray so.
Amen.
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 Ndiyo, Bwana atubariki sana. Tumsifu Mungu. Wanaokuwa na vifaa pendo, filimbi, watakuwa tayari kwa kuweza kumsifu Mungu na kuweza kumwimbia Bwana, kama jinsi Biblia inavyosema, kila chenye pumzi na kiweze kumsifu Bwana. Na ndio maana tuko hapa.
Vyote tulivyoviamini tutaviona milele.
All that we believed, we're gonna see them forever.
Tutaongeza ka kingine kanyimbo,
We're gonna add to this song,
Je ne vieillirai jamais,
I will never be old.
na baadaye tutaweza kuendelea katika ibada yetu.
And so we're gonna keep it up in our coming.
Je serai rajeuni en l'enlèvement. Je serai rajeuni dans le millénium. Je ne vieillirai jamais. Alléluia. Je ne vieillirai jamais.
Sing hallelujah.
Makuu na maajabu ambayo Mungu wetu ametutendea.
For the things, the great things that the Lord did to us.
Hatuwezi kosa kuweza kumshukuru Mungu wetu.
It's time to thank the Lord.
Ndiyo, hapa kuna karatasi za shukrani. Kuna karatasi za shukrani.
We have the thanks paper here.
Ndugu, utatusaidia kwa kuweza kufungula hiyo redio kwa ajili ya hewa iweze kupita. Tunapenda kuwakaribisha mahali hapa.
We wanted to welcome you again here.
Ndugu na dada zetu tunawakaribisha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Brothers and sisters, we welcome you in the name of our Lord Jesus.
Kama jinsi ndugu Branham anavyosema,
Amen.
As the Brother Branham is saying,
watu walio tayari kwa ajili ya safari,
those who were ready for the rapture, for the journey,
Amen.
haijalishi ya kwamba hali ya mambo yanaweza kukua namna gani,
doesn't matter how the things can look like.
haijalishi ya kwamba watu wanaweza kupigana, wanakulana,
It doesn't matter that people can fight and eat each other.
haijalishi ya kwamba wamoja wanaweza kukwazika na kukwaza,
Doesn't matter that people can do things.
lakini hata hivyo inatubidi tu kuenda kanisani.
But even now we must go to church.
Ni kwa sababu ya kwa ajili ya kujitayarisha kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni.
It's to prepare ourselves for the heaven.
Ndiyo, hapa kuna karatasi, mamikrofoni zingine mnaweza kutusaidia kuzizimisha zenye zifanye kazi. Hapa kuna karatasi ya shukrani.
We have paper of thanks here.
Shalome kanisa la Bwana.
Shalom Church of the Living God.
Ni sisi vijana ambao tulipendelea kuweza kumshukuru Mungu
As a youth, we want to thank the Lord.
kwa nyimbo. Mungu awabariki.
And the singing, and the Lord bless you.
Amina.
Amen.
Na hapa kuna ingine karatasi, shalom kwa kanisa la Bwana.
And we have another paper, Shalom Church of the Lord.
Ni mimi dada Nathanaeli,
I, Sister Nathanael,
ninaye shukrani ya Mungu kwa ajili ya Mungu wangu, na nina nyimbo ya kuweza kumwimbia Bwana.
I have a thanks for my Lord. So I have a song to sing for him.
Na hapa kuna ingine karatasi.
And we have another paper.
Mimi ndugu yenu katika Yesu Kristo,
I, your brother in the Lord,
ndugu Billy Paul, nilipenda kuweza kumshukuru Mungu.
Brother Billy Paul, I want you to thank the Lord.
Nilipenda kuomba muda wa kuweza kumshukuru Mungu.
I want you the time to thank the Lord.
Na pia kuna nyimbo ambayo tuna nyimbo ya kuimba mimi pamoja na familia yangu.
And so we have a sing to song, I and my family.
Katika shukrani hiyo ninaomba muda ya kuweza kuimba pamoja na familia yangu.
And so in that thanks, I want a time to sing with my family.
Karibuni sana ndugu Billy kwa kuweza kumshukuru Mungu kwa kupitia wimbo, na baadaye dada Nathanaeli atakamatia
Welcome, Brother Billy, to thank the Lord. And so Sister Nathanael
Haleluya.
na ndugu wa dada nao vijana watakamatia.
and the youth will take over.
Mungu atubariki. Karibuni sana ndugu.
Lord bless us.
Mm.
The Lord be blessed.
Nashukuru sana kwa anniversary ya fie wangu Jimmy.
I thank the Lord for my daughter birthday.
Anaeneza miaka 8. Hakika simama. Come, come, come.
Stand up.
Come here.
Stand up. Come this way.
Yeah, na wengine wajitayarishe watakuja, tuko na nyimbo.
And the others can come as well.
Yeah. Huyu mtoto nakuwa na mengi ya kumshukuru.
This child, I have a lot of things to thank God for her.
Mnakumbuka 224 alisimama hapa.
You remember 2024, she stood here.
Alipana shukrani, hata wakubwa wake hawajawahi fanya hivyo.
She thanks the Lord. I even her elders didn't do that.
Hiyo siku alisemaka nashukuru baba yangu kwa kuwa ananichunga mzuri, aliniweka mu masomo na ananisaidia kupitia safari ya mbingu.
She said, I thanks my father because he take care of me. He put me at school and he's helping me to go in heaven.
Mnakumbuka tulikuwa hapa hiyo siku.
You remember?
Na mimi naikalana mengi ya kumshukuru juu anakuwa na faso ananisaidia kwa kumchunga, hanichokeshaji.
And so I have a lot to thank her. She have a way that she helps me. She never make me tired.
Mungu ambariki sana.
The Lord help my daughter.
Ya, anaeneza miaka 8 na tunabarikiwaka sana kupitia yeye.
She's now 8. And so we are so blessed through her.
Wakati mama yake anaenda kazini na dada yake mkubwa anaenda kukazi, yeye ndo anachunga mtoto.
When her mom goes to work and her sister goes to work, she's the one who take care for the young.
Na ukiona gisi anajua kwenda kutengeneza maziwa ya mtoto wala kumtayarisha chakula na biko bo peke munyumba, unaona Ni vitu ya furaha sana, kuzala ni mzuri.
As you see how she prepares milk for the child, and they are all alone. You see that really to get children is so good.
Mungu amubariki.
Amen.
God bless you.
Amen. Amen.
Bandugu, siku ya tatu baada ya kanisa nyingine shukrani.
On Wednesday after church, another thanks.
Tulipotoka tunaenda nyumbani, ilikuwa usiku kama saa 5 ya usiku, karibu saa 6 ya usiku.
As we left, it was around 11, around midnight.
Tulishambuliwa na mulevi
Alcohol person came to us.
wa mzungu alikuja nyumbani.
It was a white. He came at home.
Mara mingi tunazoea kulala hatukufunga mlango juu ya kusahau, lakini hiyo siku mlango ilikuwa inafungwa.
A lot of time we don't close the door because we forget. And at that time the door was closed.
Alikuja akafika kumlango mbele, tukamwona mkamera,
As he reached home, we saw him in camera.
akazunguluka nyuma, akaenda akasukuma mlango akakuta inafungwa.
He went back home. He pushed the door and it was closed.
Mimi alikuwa mlevi kabisa, lakini alikuwa na akili juu aweze niambia mlevi mwenyewe anapita mbele kisha
He was really drunk.
Ndiyo.
zunguluke na nyuma.
Ndiyo.
You can tell me a drunkard who pushed the door and went back.
Hatujue alikuwa atafuta nini,
We didn't know what he was looking.
lakini Mungu alitulinda.
And so the Lord protect us.
Ndiyo.
Nikaenda nikamuwashia tala juu tala ya nyuma tuiwashake, lakini nikaenda juu alikuwa mugiza, nikaiwasha, akaona tala inawaka, akapita na kuya fungula fungula, iko asukuma mlango.
I went and put light on back because he was in dark. He saw the light. He said, "Open, open, open."
Sa mtu mwenyewe anajua kwenye iko anaenda.
Like someone who knows where he was going.
Tukaita polisi.
We called the police.
Ma 5 minutes polisi ilikuwa ishafika, njo ikambeba polisi ikatugonga, bakaingia bakatuambia hatuna shida ingine, kaambia hakuna.
5 minutes, the police came. And they saw they took him. They told us if we don't have any other problem. We said no.
Hakuna kitu aliharibu, hakuna.
He didn't destroy something, they said, and so they left with him.
Bakaenda naye. Tunashukuru juu Mungu alituchunga hiyo siku.
We thank the Lord because he
Amen.
Hali alikuwa amo, akikuta mlango wazi hangikosa vya kuharibu.
protects us that day. The way he was, if the door was open, he could destroy
Ndiyo.
Mungu alituchunga.
something.
Amen.
But the Lord protects us.
Shukrani ingine, jana tulikuwa salama nyumbani na Neema.
Another thanksgiving for yesterday, we were good at home with Nema.
Akamaliza, ikafika wakati ya kuja ku repetition ya nyimbo, akakuja hapa wakafanya manyimbo yao, wakamaliza, akarudi nyumbani.
And so she's supposed to come to repeat the songs. She came here. They did their songs. They finished as they went home.
Wakati alifika mahali wanauzisha magari karibu na nyumbani, hayafika, alishikwa na pepo kubwa ambayo ilikuwa inakuja kumuelimine.
When she reached near the home, the devil took her.
Jimagine mtu mwenye anabeba gari, mgongo ikakatika na iko anatembeza, akasikia mgongo inakatika.
The devil came and attacked her. Remember someone who was driving, but she felt like the back was her low back was broken.
Tunaikalia mgongo, mgongo ndio inatuma tuikala na anatembeza
And you see that is because of our
Ndiyo.
tembeza mpaka kunyumba.
back. She drove until home.
Amen. Amen.
Kufika kunyumba, mama yake akamuita iko ataka kumwambia kwenye atamtuma ngali, alikuwa waza ngali hapa.
Arrive home, Mama called her to find if she could send her somewhere.
Mtu anaenda itika mtelefone iko mugari muparkingi kunyumba, haiko anaweza hata kusema kitu tu.
She accepted in the car. She was in the parking and she was not able to stand.
Alisema kuya unitoshe mugari.
And so she said, "Come to take me from the car."
Mamake, mimi nilikuwa kule chini kwa chumba, mamake akakimbia kumtoa mugari, ilikuwa miracle ingine.
I was downstairs. Her mama ran and to take her from that car, it was really hard.
Kumtoa tu mugari ilikuwa miujiza.
It was really hard.
Kufika munyumba, mimi nilikuwa kule chini, Neema Jemi njo akakuya niita, nikapanda nikakuta mamake kwa naomba na mie tukasaidiana
We were down. Jamie came to call me. I went and found her praying.
Ndiyo.
kumutosha msalon na kule chini kumchumba ilikuwa shida, ilikuwa hasa vile kumubeba kumugongo juu nishuke naye, hakukuwa naweza hata kunyorosha mgulu.
To take her from the living room to the bedroom was hard. It was like put her on my back and she couldn't even lift her
Ndiyo.
Nikafika nikapiga magoti tena tukaomba ingine.
leg. I went and so we prayed again.
Alikuwa deja na mtoto Jael ikuwa musuka mbele akuye kukanisa, alikuwa hayamaliza.
She was with Jael. She didn't done yet.
Sasa tuliomba, nikamwambia Mungu, angalia mgongo inakatika,
I told God, look, this back
Ndiyo.
hawezi hata kuikala na kulala, ilikuwa na fake, alikuwa lalamika.
cannot do anything. She can't even
Sasa kesho ni kanisa, mtoto wako atakosa kanisa kweli?
sit or stand. And tomorrow is a church. Your child will miss church.
Na alikuwa anasaidia mtoto, mama yake hivi anajua kama biko wanatengeneza mtoto,
And so she was helping
Ndiyo.
na yeye hivi kumuita tumwambie mtoto anashindwa, atawaza ni vingine, anaweza hata kuogopa, ataacha kazi akuye kuangalia ni nini.
Jael as well. And to call her, if we call her, she will think something happened.
Ndiyo.
Can I leave this to see what is
Nikamwambia Mungu ujitukuze.
Amen.
happening?
Nikamwacha pale analala, nikatoka.
I left her sleeping.
Sasa nilimuita akaniambia anaanza sikia mzuri kuroho, nikasema Mungu asifiwe.
As I called her, she said that she started to feel better. I said in my heart,
Amen.
Na hivi iko hapa na ikala mzuri.
the Lord and so she's here.
Amen. Amen.
Mungu ni wa ajabu.
She's really good still.
Amen.
Kwa Kweli Mungu wetu ni wa ajabu sana.
Our God is so good.
Hatujue tunaweza sema nini, tunaishi kwa neema.
We don't know what we can say, but we live by grace.
Hali yenye ilipitikana jana haingikuwa Mungu, tungisikia tu mtu iko tabani,
The situation that happened yesterday, if it wasn't God, we could hear
Ndiyo.
lakini Mungu wetu angali mzima.
another situation. But our Lord is still alive.
Bwana awabariki sana.
The Lord bless you.
Tuko na nyimbo,
We have a song.
tutashukuru Mungu
We're going to thank our God
kama familia.
as a family.
Shalom.
Amen.
Baba ishasema
My father already did talk.
kwa haki, nashukuru Mungu sana.
I really thank my God.
Amen. Amen.
Shetani tu alitaka nigonge
And therefore wanted me to get in accident.
kwa juu saa nilikuwa niko akuya,
Because when I was coming,
piko mtu mwenye aliniingilia,
there was someone who passed in front of me.
nikakamata breki karibu kwa gari yake,
I took break. I took break.
sikumugonga lakini nitamugonga.
I was about to hit him.
Na saa nilikuwa narudia kunyumba, hiyo kitu saa kilinikamata,
And as I was going home, when that thing took me,
hakuna kwa kukatia, hakuna magari za mingi zilikuwa barabara,
there were not a lot of cars in the road.
so niligombana na vola kwa juu nifike kunyumba.
So I did fight with the Swiss so I can be home.
Ndiyo.
Siwezi sema ni mimi niligombana na vola,
Amen.
I cannot say that is me who did that,
Amen.
naweza sema ni Mungu mwenyewe tu alifanya.
but it's the Lord who did.
Na gisa akikunikamatia hapa kumolo wala mbali ya kunyumba,
And it didn't take me at the mall or far away from home, but near home.
lakini karibu ya kunyumba. Nashukuru Mungu sana
I
Amen.
Amen.
really thank the Lord.
na kukuwa hapa saa hii.
And so I'm here now.
Amen. Amen.
Amen.
Nataimba nyimbo ya mkitabu ya Kinyarwanda
We're gonna sing in the Kinyarwanda language.
numero 167. Yesu niwe nishemo
Ya mbere y'ubuhungiro, ntajya nkura w'amahoro, ya mbere y'ubuhungiro. Umwami ni igitare gikomeye, gikomeye, gikomeye. Umwami ni igitare gikomeye, ya mbere y'ubuhungiro.
Umwami
Igitare gikomeye, gikomeye, gikomeye. Umwami ni igitare gikomeye, ya mbere y'ubuhungiro.
Saint, viens, oh, viens. L'Esprit Saint, viens, oh,
Yaka Molimo.
Yaka Molimo, Yaka Molimo, Molimo, Yaka, oh, Yaka, Molimo, Yaka, oh, Yaka.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nitaka kumshukuru Mungu na mbele ya kumshukuru Mungu nitaka kumkaribisha Sir Rose na Sir Misa. Tumshukuru Mungu kwa pamoja.
And so I want you to thank the Lord, and I will welcome Sister Rosa and Sister Misa to thank God.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu wiki mbili zilizopita
And we thanks the Lord because 2 weeks ago
tulikuwa na programu ya kwenda kamata kitambulisho ya kutembeza gari Buffalo,
we had a program to go to take the learner permit in Buffalo.
na hiyo voyage ilikuwa vigumu sana kwa sababu hatukukuwa na gari,
And so the trip was hard, so hard because we didn't get car.
lakini Mungu alitusaidia tukafika huko.
But the Lord helped us to reach here.
Na wakati tulifika huko, mtu ambaye alikuwa anatusaidia kwa ajili ya kupata hiyo kitambulisho,
And so as we reached here, the person who was helping us to get the permit,
tulikuwa na programu ya kupitia kusoko na kuangalia bandugu yetu ambao wanaishi hapo Buffalo.
we had a program to see our brothers and sisters who lives in Buffalo.
Tukamwambia ule kaka tusaidia tubebe kusoko na tupitie kwa hao wandugu.
And so we told the brother to help us pass to the market and see the brother.
Na alikuwa na ingine appointment ya kutumikia wengine hapo ku DMV.
And so he had another appointment to work for some others at DMV.
Na gisi wanamke wanakuwa wanaemea wanakaa msoko, tulimkawizaka
As the ladies, when they are at market, we took really long.
kwenda kwa hao wandugu wa kiroho, nao pia tukamkawiza.
And so as we went to see the brothers, and we took again the time.
Wakati alitufikisha kubasi, akakuwa anatuuliza aseme, mbona mnaamini nini? Mbona mie sijawahi kutumikia watu na nibabebe tena?
And what really do you believe? Because I never work to the people and go to bring them again.
Kwa sababu mchana yote mko mnanizungurusha, tunaenda huku tunarudia.
And because all the day you took me time going and back and going again.
Tukamwambia kaka, sisi tukoona mfalme,
Amen.
And so we are the children of the king.
kwa sababu tukikosa na basi, tukikuta basi lituache utatufikisha mpaka Syracuse.
And because if we don't find the bus, you really got to take us in Syracuse.
Kweli Mungu ni mwema.
And so God is so good.
Tunashukuru kadi zetu zilifika.
We thank the Lord because the card came.
Na kwa sasa tulishaanza jifunza gari polepole.
And so I started to learn how to drive.
Namshukuru dada Beki ambaye kuna jitahidi kunifundisha.
And that's why thanks to Sister Becky who's teaching me.
Jana usiku tulikuwa fasi moja huko.
Yesterday we went somewhere.
Wakati yako ananifundisha kaniambia polisi anakuja.
As she was teaching me, she told me that the police work was coming.
Nikasikia woga, yani nikatembeza gari haraka mpaka nikagonga poto.
And so I drove so quick until I went to hit the
Wakati polisi alikuja, tulizani watatupatia ticket, lakini wakatupatia karatasi wakasema nibebe mume wangu apigie insurance ili wakuje kutengeneza gari.
and so I thought they're going to give us a ticket, but they gave me a paper telling me that I have to give it to my husband.
Na Mungu akatusaidia tukulumia. Tunasema jina la Bwana libarikiwe.
And so the Lord helped us, so we didn't been hated, but He protected us.
Sijui kama na wenzangu watashukuru, lakini tutamshukuru Mungu katika nyimbo ya wokovu numero 9.
We're going to thank the Lord in Salvation Song number 9.
Naiamini damu yako
Na msalaba wako Yesu Mwokozi wangu wa pekee, napata yote kwako uliyoyaahidi Bwana, napata Huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako. Uliyoyaahidi Bwana, napata kwa imani yako. Huwezi
Namshukuru Mungu kwa juu pako siku yenye nilitumikaga kwa masomo kwa juu ya kitambulisho cha gari, nikawezaga kupasa, lakini sikuendaka ku DMV. Kisha ikafika wakati yenye nilikuwa nataka kwenda ku DMV, pakakuwa rafiki yangu mwenye tulichukuaga na yeye ile wakati, lakini haikukuwa siku moya. Sasa naenda kule, wakamwambia aseme hawezi pata kile kitambulisho kama ana green card. Na sisi tulikuwa bado hatuyapata green card. Sasa Neema ananiambia hivyo, sikukataga tamaa, lakini nimwambiaka tuko na Mungu na Mungu yeye anafunguaka njia kwenye pangine panafungiwa, yeye anafunguaka hizo njia. Na sasa naenda kule hawakuniulizaka kuhusu kitambulisho, na walikutanaka jina langu linachurikiwa, walichukuaka nani jina la kwanza wakalitia kwa la pili, wakaniambia sema hakuna shida, naweza nikavigeuza mu 2029 nikienda kugeuza kitambulisho.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Tuko na nyimbo tutaimba, nyimbo za Kirundi ya 7 Seas.
Amen.
Yesu tuguhungireko,